Ng'ombe wewe. Na wewe unasema mimi ng'ombe mimi. Kwa hiyo ina maana wewe hujifahamu kabisa. Paka unasubiri watu wa kuidentify kwamba wewe ni nani. Eti mchungaji. Yaani mtu anakuambia ng'ombe, ina maana wewe ng'ombe huifahamu. Ukijiona wewe na ng'ombe mnafanana. Yaani kichwa tofauti, mdomo, masikio, miguu nayo miwili. Yaani mko tofauti. Kwa hiyo mtu akikwambia ng'ombe, unapaswa utafute a donation, michango. Mumchangie aende India akafanyiwa operation ya macho, atofautishe kati ya mtu na ng'ombe. Ndio. Yaani matusi mengine unachukia kwa kujionea mwenyewe. Sasa wewe mtu mke wako amekuoa, maana umemuoa mke wako wewe mwenyewe. Halafu unamwambia mke wako wewe ni mpumbavu kabisa. Halafu na mama na yeye anachukia, mimi mpumbavu. Sasa unachukieje? Hilo manake ni tusi la familia. Kwa sababu Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo akisema mke wangu ni mpumbavu, ametukana tusi la familia, kwamba yeye ndiye aliyetangulia kuwa mpumbavu, akatafuta mpumbavu mwenzake. Kwa hiyo akikwambia wewe ni mpumbavu, unapaswa kusema asante, kwamba hili nalo ni sehemu ya sifa ya familia yetu. Ndio. Wewe unaanzaje kuchukia mume wako anakuambia we mbwa, wewe we mbwa kabisa, dogi? Mwambie ya, I'm a dogi jike. Nashukuru kwamba dogi dume lilikuja kutafuta dogi jike. So hii ni ya kwetu wote. Yaani hakuna haja ya kuchukia, hakuna haja ya kupaniki. Hilo ni tusi la familia. Mwambie my husband, you need to write, uandike hapo nje kwamba dogi mbili zinaishi humu ndani. Yaani unatakiwa uandike, yani pale nje, ili watu wajue wakiingia wanaingia kwa dogi mbili zimezaa na tudogi tudogo tudogo tuko mule ndani. Sasa unaanzaje kuchukia? Eti ndio maana nasema huwezi kumtukana mtoto wako uliyemzaa. Unamwambia we mtoto ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa. No, mtoto hawezi kuwa ng'ombe. Katakuwa kandama. Katakuwa kandama, mnakafahamu kandama? Katakuwa kandama kalikozaliwa na nani? Na ng'ombe wakubwa. Sasa utamuitaje mtoto ng'ombe? Amezaliwaje sasa? Huyo katoka kwenye ng'ombe wakubwa. Kwa sababu saa nyingine unamtukana mtoto ameferi madarasa ya juu wakati wewe uliishia ya chini. Sasa kama aliyeferi ya juu ng'ombe, huyo aliyeishia ya chini tumuite nani? Kwa hiyo capacity ya uelewa wako itakufanya uishi sawa sawa na uelewa wako. Vitu vingi unafanya wrongly ni kwa sababu ya capacity yako ndogo. Yaani memory card iliyo kwenye kichwa chako ndogo. 1 GB, 0.6 GB. Sasa unategemea wewe utahandle maisha ya dunia hii, wakati wenzako wana 60 GB, kuna wenzako wana 100 GB. Unategemea huyo mtu utakuja kuongea maneno gani ya vuruge kichwa chake? GB yake ni kubwa. Muulize jirani yako, capacity ya kichwa chako ni GB ngapi? Kwa sababu mwenye GB kubwa hawezi kupaniki hovyo hovyo. Ndio maana nilikwambia huwezi kuzira hovyo hovyo. Yaani ukawa na kisirani kisirani, umekosana na mke wako, unasema leo sili chakula. Sasa chakula kimeingiaje kwenye makosa ya wewe na mke wako? Chakula, ugali unaingiaje hapo? Sime imeingia wapi hapo kwenye wewe mmekosana na mke wako, halafu unasema na chakula sili. Kimekukosea nini? Kosa sio la kwako, GB hazitoshi. Si unajua kuna memory card zingine ukiweka wimbo mmoja kamejaa. Kuna zingine tu wimbo tuwili kamejaa. Wengine tu wimbo tutatu kamejaa. Lakini kuna memory card Jaza nyimbo na nyimbo, weka za video na audio, li memory card lina die. Si unajua tuko tusimu twingine akijaza video, yani utasikia free space, yani wanamwekea kadwara free space. Ukichelewa simu inazima kabisa, yani kwamba capacity yangu ni ndogo. Ndio hao unakuta mezira capacity ndogo. Mtu kakukwaza tu kidogo umepaniki. Uwezo wako wa kufikiri kichwani ni mdogo. Ndio maana kwa mtu wa kisirani, kisirani tu, visirani, vitu vingine vidogo tu na paniki. Unaanzaje kupaniki mtu mwenye akili timamu? Eti mama wa mama mupo hapa. Tutazungumza mambo mengine kesho. Lakini kwa sababu kuna wengine wanategea semina za couples, ngoja nimalize hapa hapa. Si umeona, umewahi kuona wamama wenye visirani visirani? Anazira mpaka nyumba. Wewe mume wako alikuoa, mlikuwa mmerenti. Mkakaa kwenye nyumba ya kupanga. Mkatafuta tafuta hela mkanunua shamba. Mmejenga nyumba imeisha. Bado kwenye akili yako unasema nyumba ya baba. Wewe ya kwako ni ipi? Wakati ile nyumba mlijenga wote. Leo amekukorofisha kidogo. Mimi naenda kwetu. Mimi naenda kuacha. Unaenda kwenu wapi? Walisha kupiga bei. Ulishauzwa wewe. Wewe hapo nyumbani kwenu ndio kwako, ndio kwenu. Sasa kama unaenda kwenu na ukakuta na mama naye ameenda kwao, kwa utamfuata kule kwa grand papa, grand ma. Na yeye nyanya yake naye kaenda kwao. Sasa utaenda wapi? Yaani saa nyingine jiongeza akili, uwe na memory card kubwa. Isiwe siwe mtu wa kuzirazira ovyo na kupaniki. Mimi naondoka. Ndede. Unaondoka unaenda wapi? Unajua kuna wanawake wanakuwa mili, akili bado iko nursery school. Mwili ndio umekuwa, ndio ana miaka 30, ana miaka 40, sijui 40, lakini akili bado iko nursery. Unapaniki na kuzirazira, unaanzaje? Visirani hivyo, unazira nyumba ya kwenu. Wengine ndo anahama na chumba kabisa. Hiki chumba rooms na kuachia your room. Unaenda wapi? Amenikorofisha. Mimi kwa kweli ameniuse. Yaani mimi nikimwangalia hivi nywele zinafanyaje? Wewe una mapepo tu, uje uombewe hapa. Yaani una panic vitu vidogo vidogo, unazira na nyumba, unazira mpaka wengine anazira na gari. Kisa mume wake, unajuaga sisi wanaume hatunaga shida. Ukiingia bafuni ukakinga kichwa hivi namna ukajifuta taulo, shati unamalizia kwa mlango ndo unavaa unatoka. Hatuna shida. Lakini wamama ili avae atoke. Kama umekaa karibu na mwanamke mwangalie. Unafikiri hiyo ni sura yake original au ni artificial? Wanawake wengi tunaokutana nao barabarani sio wao. Zile sura sio za kwao, ni artificial. Ukitaka kumfahamu yeye, waya asubuhi anapotoka kwa kitanda, anapotoka kwenye bedi yake, ndo unamfahamu kwamba huyu ndo alivyo, kabla hajafika pale kwenye dressing table. Maana dressing table za wamama utafikiri wanafanyia laboratory, wanatafuta dawa za corona. Yaani utafikiri tukorokoro twingi. Shida. Vijana ambao hamujaoa mjiandae. Yaani kwa nyumba yako hakikisha una dressing table kubwa yenye kioo kikubwa, muweke mapema na tukopokopo. Sijui mara mafuta ya mgando, mafuta ya amini, mara ya perfume ya kupuliza, perfume ya kunani, sijui ripu, sijui vitu gani. Yaani tukopo twingi utafikiri witch doctor.
Ndio wamama. Kwa hiyo ndio maana mwanaume usipojua unaishi na kiumbe wa aina gani, utakuwa unateseka kila siku. Lazima ujue. Ndio maana nawaambia hudhurieni semina za kina Mgogo ambazo zinafungua kichwa chako. Kama mwanaume ulisevu window ya 47, tupige chini ni kusevu window ya 2020. Unajua kuna wanaume wengi vichwa vyao vya zamani, alafu anaishi na wanawake wa kisasa. Yaani watakusumbua kwa sababu wewe una kichwa chako cha zamani, yani umekalia ukoro, ni ushamba, yani mtu wa kijijini kabisa, alafu unaishi mjini, unategemea mke wako aishi na wewe. Yaani kuna wanaume wengine ilikuwa kabla hajaoa apelekwe shule kutoa ushamba kwenye kichwa chake. Ndio wako wanaume mpaka leo utafikiri zile Land Rover za zamani. Kuna ma Land Rover zamani yalikuweko, yalikuwa hayawashi kwa funguo, unatumia handle. Yes, unachomeka handle. Yes rafiki. Alafu unaenda ndio linawaka. Sasa kuna wanaume wengine ni vichwa vya Land Rover za zamani, pakuchomeke handle ndio awake. Sasa watu wa namna hii utawatesa wa mama wa sasa. Hawa mama tunaoishi nao ni wa www.com. Sasa wewe kama una kichwa cha sanduku la posta, hawa wamama huwezi kuishi nao. Hawa wamama kizazi kingine kabisa. Kwa hiyo lazima mwanaume ujiupdate.